Changamoto hazipaswi kuogopwa hata siku moja. Leo ni siku ya 24 tangu tumeanza mwezi wa 4 mwaka 2020. Katika habari Clouds, ninaitwa Harris Kapiga. Siku peke yangu, niko na ndugu yangu hapa, mtoto huyu wa mama mmoja, baba yetu yukoje? Jacob, niambie.
Mambo vipi Harris Kapiga?
Safi kabisa, habari za kwako?
Mambo yangu ni mazuri.
Kuna nini leo kwenye michezo bro?
Leo bwana, tuna bonge moja la exclusive kwa mara ya kwanza.
Acha.
David Molinga ameongea na Clouds TV.
E bana, siwezi kusubiri itakuwaje.
Bonge moja la exclusive. Ukitaka kufahamu baki nasi mpaka viwanjani.
Asante sana. Karibu sana na tochi yetu leo imeweza kuangaza kwa wafanyabiashara wa vyakula vinavyotumika kwa ajili ya futari wakati wa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani jijini Dar es Salaam. Wameahidi kutokupandisha bei ya vyakula wakati wa mfungo huo unaotarajiwa kuanza hapo kesho. Alichokifanya Azizi Kindamba, yeye ameweza kuandaa taarifa na anasimulia.
Ramadhan Karim kwa Waislamu wote ambao leo hii wameanza mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini kwa wengi ambao kesho wanatarajiwa kuanza rasmi kufunga mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, mwezi wa toba, mwezi wa kurudi kwa Mwenyezi Mungu na kutubu yale yote ambayo umeweza kuyafanya kwa kipindi cha mwaka mzima. Hapa katika soko la Mapinduzi ama soko la Mwananyamala ni moja kati ya maeneo muhimu sana wakati huu wa mwezi wa mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu hapa ndipo ambapo inapatikana zile futari na maakuli yote ya mara baada ya funga ya siku nzima. Tupata nafasi ya kuzungumza na mwenyekiti wa soko hili, kuzungumza namna gani ambavyo wao wamejipanga kudhibiti mfumuko ama kupanda holela kwa bei za bidhaa mbalimbali za chakula.
Tumejaribu kukaa na wafanyabiashara kwa namna moja au nyingine kwamba bei ndani ya soko zibakia kuwa hizi hizi za kawaida, zisipandishwe, kwa sababu kwanza kuna mtihani uliokuwepo wa maradhi, pili ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani si mwezi wa kupanda wao kipato kikubwa, ni mwezi wa kutoa, ni mwezi wa kusaidiana, ni mwezi wa kuweka mshikamano kwa wakati huu.
Mpaka nafasi pia ya kuzungumza na baadhi ya wafanyabiashara wa ndizi lakini pia viazi ambao ndio futari pendwa sana wakati huu wa msimu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kufuatana na hali jinsi ilivyo, corona nini, watu hawana hela kwa kweli kwa sasa hivi. Hela hamna kabisa. Ni huwezi kupandisha biashara, itabaki vile vile tu. Bei ya ndizi ni ya kawaida tu sana, mkungu kama Bukoba 15,000, 12, 20.
Ni kwamba tunawapokea kama walivyokuja, pia kila wanachokitaka kinapatikana. Tuna ndizi, mihogo, viazi pia vipo. Kwa hiyo tumejipanga kuwapokea na kuwafanyia vizuri kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Mapema leo nilipata nafasi ya kuzungumza na Mufti Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakari Zuberi, ambaye yeye ametoa wito kwa Waislamu mambo gani ya kuzingatia wakati huu wa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuzingatia kwamba nchi ama taifa ama dunia kwa ujumla inakabiliwa na janga la ugonjwa wa COVID-19.
Tunatoa mwongozo kwa Waislamu kwamba watakapokwenda misikitini wachukue tahadhari zote ambazo zimetolewa na wataalamu wetu pamoja na Wizara ya Afya, kama vile kunawa maji tiririka kwa sabuni na kuingia msikitini hali ya kuwa tunafahamu namna yetu ya kusali, iwe ni ile ya kutoa umbali kidogo kiasi cha mita 1 baina ya mtu na mtu, lakini hata baina ya safu na safu, na vile vile khutba ziwe fupi.
Kila laheri kwa kila Muislamu atakayebahatika kufunga katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Tufanye toba tukikumbuka kuiombea Tanzania ambayo ipo katika mapambano dhidi ya virusi vya Corona. Mimi naitwa Azizi Kindamba na hii ni Clouds TV Habari.
Ya Ramadan, ya Ramadan, ya Ramadan, ya Ramadan, هلي هلالك يا رمضان، حنا صوامك يا رمضان، نور.
Hivi ninavyoongea na wewe, kwa taarifa ambazo zimenifikia hivi punde, Sheikh Mufti Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi anaongea na waandishi wa habari juu ya masuala haya ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa maana hiyo bado tunaendelea kufanya mawasiliano na wenzetu walioko huko, basi unajua kwa njia ya Skype tunaweza tukapata habari zingine, na mimi nitakujuza hapa kwa uaminifu kabisa. Na kwa taarifa hii ya mwanzo wa mfungo wa mwezi Ramadhani, basi nitasoma mimi maoni ya kwako. Shukran sana. Serikali imesema kwamba itaweka utaratibu wa kufidia muda wa masomo kwa wanafunzi pindi tu shule ambapo zitakuwa zimefunguliwa, na huku baadhi ya wabunge wakiomba sasa kusaidiwa kwa wale wenye shule binafsi ili waweze walimu wao waweze kupatiwa mishahara katika kipindi hiki ili kuweza kulinda ajira zao. Rachel ameandaa taarifa ifuatayo.
Ni zaidi ya mwezi mmoja sasa tangu shule zilipofungwa kutokana na kuwepo kwa maambukizi ya virusi vya korona nchini, hali iliyosababisha wanafunzi wasalie nyumbani. Kutokana na hali hiyo, baadhi ya wabunge wameshauri nini kifanyike ili wanafunzi waweze kuendana na mitaala.
Ni kuangalia namna ambayo ya kuongeza kuchukua walimu ambao wamestaafu, kuchukua labda walimu wale ambao walikuwa bahati mbaya na matatizo ya vyeti, waje wape kazi kwa muda ili kuongeza idadi kwa kipindi kifupi, kuweza kupitia zile syllabus ambazo hazikufanyika kwa muda mwafaka.
Baada ya janga hili kuonekana sasa wamelidhibiti, serikali itakaa na kupanga. Hakuna mwanafunzi atakayepoteza masomo yake, hakuna atakayeleta sababu kwamba kwa sababu ya korona ndio nimefeli. Itakuwa ni kufeli kwake tu.
Ushauri huo wa wabunge umetolewa wakati wakijadili hotuba ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa mwaka wa 2020-2021 ambayo imewasilishwa bungeni na waziri wa wizara hiyo Profesa Joyce Ndalichako na kueleza mambo yanayokwenda kutekelezwa katika mwaka huu wa fedha.
Tunategemea kwamba bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu itatoa mikopo kwa wahitaji 54,000 ikilinganishwa na wanufaika wa mwaka wa kwanza 49,799. Aidha, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kinategemea kuongeza ghorofa mbili kwenye hosteli za Dr. John Pombe Magufuli, na hivyo ghorofa mbili zikiongezwa zitaweza kuchukua wanafunzi 1280 na kwa ujumla zile hosteli zitaweza kuchukua wanafunzi 5120.
Hii ni Clouds TV na mimi ni Rachel Chizoza.
Kwa Rachel Chizoza, tochi inaendelea kumulika pia katika baadhi ya wafanyakazi wa kampuni ya michezo ya bahati nasibu ya Meridian Betting wamelalamikia kampuni hiyo kuwatishia au kuwasitishia mikataba yao ya kazi ghafla tu kwa kigezo cha uwepo wa ugonjwa wa COVID-19. Jacqueline Kombe anasimulia zaidi.
Hawa ni baadhi ya waliokuwa wafanyakazi wa kampuni ya michezo ya bahati nasibu ya BIT Tech Limited maarufu kama Meridian Betting, ambao kwa sasa hawatambui hatma ya maisha yao baada ya uongozi wa kampuni hiyo kuwafukuza kazi pasipo kuwapa stahiki yao kama waajiriwa rasmi. Wakizungumza na Clouds TV, wafanyakazi hao wamesema uongozi wa kampuni hiyo uliamua kusitisha mikataba yao ya kazi ghafla pasipo kuwapa taarifa wala taratibu za kisheria za kuvunja mkataba ikiwemo malipo yao ya msingi.
Baada ya pale kudauti na kuwauliza hii inakuwaje, wakasema turudi tarehe 25. Tulivyorudi tarehe 25 tukapewa karatasi tusaini ya kuterminate kabisa mkataba. Tukawauliza inakuwaje mtugai grafu ya malipo, alafu pia mmetushtukiza, mimi niko nyumbani, mimi ni mwanamke na nina familia na watoto na wapo wananitegemea nyumbani nyumba. Inakuwaje unanishtukiza unisimamishe kazi hata notes hujanipa?
Baada ya kupeleka ile demand note, wakatujibu na wao kupitia ile demand note yetu, wakasema kwamba tutawasumbua, hamna uwezo wote wa kutupeleka sisi mahakamani wala hatutaki majadiliano na nyinyi, iko kiasi cha hela ambacho nyinyi mnakitaka sisi hatutoweza kulipa, na kifupi hamwezi kutusumbua sehemu yoyote.
Stella Silvanus ni mmoja wa wafanyakazi wa kampuni hiyo ambaye anaeleza madai yao ya msingi.
Mimi ni mtoto wa kike ambaye ninategemewa na familia yangu. Kwa nini unisimamishe usiniandae? Kwa hili ni kosa kisheria. Pia hata figa zao, kwa mfano nimefanya kazi miaka miwili, uwezi ukaniandikia 200,000. Kimsingi kisheria hii sio haki. Hakuna haki yoyote ambayo imefanyika. Zaidi zaidi ni pesa ambazo walikadiria. Mtu ambaye anafanya kazi miezi 6 alinitangulia mimi ana 350,000. Mimi nina miaka miwili, unaniwekeaje 200,000?
Baada ya kilio cha muda mrefu na kuelezea malalamiko yao kwa niaba ya wenzake, Stella anatoa ombi kwa viongozi wa serikali.
Sisi hatuna pesa za kuweza kuwalipa wanasheria, hatuna pesa za kuweza kusimama kesi mahakamani kwa sababu kila kitu tunajua ni pesa. Hatuna uwezo huu na ndio maana tumewatafuta nyinyi. Tunaomba haki ifanyike. Kama rais wangu wa nchi unanisikiliza, naomba unisaidie katika hili. Tunaumia, tulikuwa wengi lakini tumebaki wachache.
Baada ya kusikia malalamiko ya wafanyakazi hao, Clouds TV ikafunga safari hadi katika ofisi za kampuni hiyo na kukutana na mkurugenzi wake ambaye hata hivyo aliahidi kutolea ufafanuzi siku inayofuata, yani leo Ijumaa ya Aprili 24 saa 7 mchana. Hata hivyo, leo mkurugenzi huyo alipofuatwa na waandishi wetu alikataa katu kata kutolea ufafanuzi malalamiko hayo, akidai walalamikaji wameshapeleka swala hilo mahakamani, hivyo kimsingi hana sababu yoyote ya kutoa ufafanuzi. Sheria ya kazi inasemaje kuhusu mwajiri anayelalamikiwa kuvunja mkataba wa mwajiriwa wake ghafla? Tumezungumza kwa njia ya simu na mwanasheria Jebra Kambole.
Tunapoongelea kuhusiana na swala la ajira na mahusiano kazini, hata kama tuna kipindi cha corona, haimaanishi kwamba sheria nyingine zote zinasimama. Kwa hiyo sheria inaelekeza kwamba wafanyakazi wanakuwa wana haki zote kama wafanyakazi kama ambavyo imeelekezwa na sheria ya ajira na mahusiano kazini ambayo ni ya mwaka 2004. Kwa hiyo lazima wafanyakazi walipwe mishahara. Kama unataka kuwasimamisha, lazima ufuate utaratibu kwa mujibu wa sheria, ambao lazima umpe taarifa, lazima kuwa kuna sababu ya msingi, lakini pia lazima apewe fursa ya kusikilizwa vizuri kabla hujamwachisha kazi. Huwezi ukamwachisha kazi bila kufuata utaratibu eti kwa sababu kuna corona. Hapana.
Malalamiko haya yanakuja licha ya serikali kuzitaka sekta binafsi kutositisha ajira za wafanyakazi wao kwa kigezo cha uwepo wa ugonjwa wa COVID-19.
Asante sana kwa taarifa hiyo. Nilikuwa nimekuahidi mwanzo nikasema kwamba wakati nilipokuwa nimeanza tu ile taarifa ya kwanza kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani, jinsi tunavyojipanga na habari ahadi nyingi kwamba chakula kitaweza kupanda bei, nikasema kwa muda huu Mufti Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir anaongea na waandishi wa habari, lakini nitakupa update kitu gani kitakuwa kinaendelea. Lakini kwa sasa Rajab Twaha yeye tayari yuko makao makuu ya BAKWATA, mahali ambako Mufti anaongea. Natamani atuweze kutujuza, kutuambia nini kinaendelea na Mufti amesemaje.
Nipo katika ofisi za makao makuu ya BAKWATA ambapo muda mfupi tu kutoka hivi sasa Shekhe na Mufti Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubeir atazungumza na vyombo vya habari, na kikubwa zaidi ambacho anakusudia kuzungumza ni kuhusiana na leo Waislamu ulimwenguni kote wamehitimisha ama wamemaliza zile siku 30 za mwezi wa Shaaban. Maana yake ni kwamba tayari Waislamu ulimwenguni kote wanaingia katika ibada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa siku ya kesho kwa kuanza na Ramadhani ya kwanza. Na hivi ambavyo nazungumza na wewe tayari Mufti anaingia katika ofisi za BAKWATA usiku huu akiongozana na baadhi ya wasaidizi wake, lakini kubwa zaidi kuzungumzia namna ambavyo Waislamu wanatakiwa wajipange kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kufanya zile ibada ambazo zinatakiwa, ikiwa ni pamoja na msisitizo mkubwa kabisa wa kuomba dua maalum.
Asante sana Rajab Twaya kwa taarifa hiyo. Na hii ni Habari Clouds. Ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya barabara inayoanzia kwa Mwinyi hadi mzunguko wa Kawe wilayani Kinondoni jijini Dar es Salaam tayari umekamilika. Na hata hivyo hali haikuwa nyepesi hata kidogo, kwani wakandarasi wenyewe walazimika kuupa kisogo usingizi na kukesha kuweza kufanikisha hilo kwa nguvu zao zote kwa kutumia kibali maalum. Mzee wa usiku kama mchana Ntibashima Edward, yeye alishuhudia ujenzi na ukarabati huo na kuweza kuandaa ripoti ifuatayo.
Kinachoendelea hapa nyuma yangu ni marekebisho, lakini pia upanuzi wa barabara hii kutoka eneo la kwa Mwinyi mpaka mzunguko wa Kawe. E bwana, twenzetu kwa mtaalamu ambaye anasimamia ujenzi huu wa barabara hii. Kikubwa tunataka kujua kutoka kwake, imekuwaje amelazimika kujenga barabara hii mpaka nyakati za usiku, wakati tushazoea vitu hivi vinafanyika nyakati za mchana. Na mhandisi, Sasa hizi mzee wangu.
Safi kabisa.
Kwema?
Kwema.
Naona ujenzi huu unaendelea mpaka nyakati za usiku. Pengine imekuwaje imelazimika kwenda mpaka nyakati za usiku?
Ujenzi umekuwa wakati wa usiku kutokana na barabara iko busy sana wakati wa mchana na sisi tunafanya kazi katikati ya barabara, kwa ili ku overcome tatizo la traffic jam tumeona tufanye usiku.
Okay. Ni nini ambacho kinaendelea nyakati hizi hapa?
Hapa kinachoendelea tunafanya kitu kinaitwa overlay kwa lugha ya Kiingereza, lakini vile vile kwa Kiswahili nasema ni kama maboresho. Kama barabara ina mabonde bonde hapa na pale, viraka viraka, kwa hiyo unaweza kufanya overlay uka overcome matatizo yote hayo.
Bwana, umemsikia injinia msimamizi wa ujenzi huu wa barabara hii kutoka eneo la Mwinyi mpaka mzunguko wa Kawe, kwa maana ya upanuzi, lakini pia masuala ya marekebisho pale katikati ya barabara. Tutazungumza na mafundi ambao sasa wako eneo la kazi, tutataka kujua pengine nini ambacho kinaendelea kwao nyakati hizi. Najua kuna mafundi ambao wanaendelea na shughuli mbalimbali eneo hili. Ukiangalia mbele yangu kule utaona kuna shughuli ambayo inaendelea pale, tutaenda kuwasikia pengine tujue. Sisi sio wataalamu bwana, wao ndio wataalamu, watuambie pengine nini ambacho kinaendelea nyakati hizi za usiku hapa hapa kunako usiku kama mchana.
Kinachoendelea hapa ni kwa ajili ya usafi, kwa ajili ya kuweka lami. Hii inaitwa compressor. Hii lazima ukitaka kuweka lami lazima upulize vumbi lote lililopo kwenye barabara, then ndio uweke lami.
Okay.
Ndio.
Imekuwaje mnafanya jukumu hili nyakati za usiku? Tushazoea mambo haya yanafanyika nyakati za mchana.
Nadhani kwa mazingira yaliyopo kwa hii njia ya Mandela Road ni lazima ufanye kazi usiku kwa sababu mchana kuna magari mengi sana yanapita hapa.
Yuko fundi mwingine hapa naona ameshika dude lake ili mimi hata sijui ni nini. Pengine fundi, habari za saizi bwana?
Salama, vipi hali?
Mr. nani?
Mimi naitwa Mr. Aroni.
Aroni. Aroni nani?
Aroni Lubike.
Aroni, tuambie nini ambacho kinaendelea hapa? Maana naona unavuta hiki. Hiki ni nini na ni kwa ajili ya nini?
Hii kompresa ya kutoa nani? Ya kutoa vumbi kwa sababu waweke lami.
Okay. Yes, bila shaka umewasikia mafundi, umemsikia msimamizi mkuu wa mradi huu wa ujenzi wa barabara hii na uboreshaji, lakini pia upanuzi wa barabara hii kutoka eneo la kwa Mwinyi mpaka katika mzunguko wa Kawe hapa hapa jijini Dar es Salaam. Kumbuka kabisa huu ni usiku kama mchana. Jina langu ni Tibashima Edward na hii ni Clouds TV Habari. Eh bwana, chao.
Asante sana mzee wa usiku kama mchana. Hapa ni kazi tu, inapigwa kazi kwa wakati wote, hakuna kulala. Na hii ni Clouds Habari.